Whoa, Wako Jako, Wako Jako, yeah, Wako Jako. Leo nina habari kutoka kwa Wako Jako. Yeah.
Eh bwana, leo ni siku nyingine tena Wako Jako Podcast. Ni kipindi ambacho tunakuwa tunazungumza na watu tofauti, kuweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu spare, kuhusu zinatoka wapi, zinafikaje fikaje hapa Tanzania. Na siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzako Justin. Pamoja na tupo na mdau ambao ni mkubwa sana, yaani huu ni ukizungumzia mdau ambao ni mkubwa katika industry hii ya spare
Yeah, mbobezi, unaweza kusema mbobezi kwenye mambo ya spare. Kwa maana ana muda mrefu na kipindi kikubwa kwenye spare, anajua mengi sana kuhusu spare.
ya Ndio wanamuita Saidi Kichwa.
Yeah, wanamuita Saidi Kichwa Spare Part.
Ukisikia Saidi Kichwa ndo huyo.
Yeah.
Mambo vipi mwanangu?
Poa, nakuaje wenyewe? Na Jumapili yote umetulia nini?
Yeah, mvua fulani hivi kwa mbali. Yeah, Saidi Kichwa ni mmoja mbobezi katika mambo ya spare kama sikosei, na ukiwa ni CEO wa Saidi Kichwa Spare Part.
Ndio.
Yeah, una muda mrefu. Kuna combination gani kati ya Dubai na Japani kwenye upande wa spare?
Competition kati ya Dubai na Japani, competition ipo. Yeah. Ila kwa sababu ukienda Japani unapata vitu vile konki wenyewe, sio? Unapata vitu konki wenyewe na vitu unavyopata tayari unachinja magari, kabla gari hujaichinja una test mwenyewe gari. Gari iko okay, unaipiga panga, unatawanya tawanya body part kule, engine kule. Kwa hiyo unakuwa una uhakika kila kitu pale unachokitest kiko sawa.
Na inawagharimu nini mnapoenda kuchukua spare? Kitu gani kinawagharimu sana zaidi?
Kinachogharimu bwana, sometimes inatokezea mambo ya dola. Dola sometimes inakuwa iko juu, sometimes kuipata uipati, lakini ni mapambano kwenye biashara, ni mapambano. Yeah.
Kwa upande umezungumzia upande wa Japani pamoja na Dubai. Umesema kwa upande wa Japani wanakuwa wanakata gari ambayo ilikuwa ni nzima. Je, upande wa Dubai inakuwaje?
Dubai soko lake lilivyo tofauti na Japani. Dubai soko lake lilivyo, ukiingia sehemu nyingine unakuta tayari vitu tayari washavifungua kwenye gari, si ndio? Kwenye half cut tayari. Sasa pale wewe unachoangalia, unaangalia vigezo vyako tu.
Okay, sasa kwa upande unapokuwa unachagua kwamba unakuwa unaichagua kitu ukijui kama ni kizima au sio kizima, si ndivyo unamaanisha?
Ya, lakini sasa kila unajua nini? Unajua kila mtu na fani yake, ushanielewa? Kwa sisi kwenye mambo yetu tunajua, tuangalia hapa, kitu fulani kitakuwa kiko bomba, na wao mengine tena kwa tunamwachia Mungu, lakini pale kwa vigezo vyetu tunavyoangalia pale na kwa vyote viko sawa.
Mimi najua ni mbobezi sana upande wa engine.
Yeah.
Na engine unazonunua si kwamba ni gari ambayo umeiona inatembea. Actually ni kitu ambacho unakiangalia. Ni vigezo gani hasa ambavyo unaangalia kwa upande wa engine?
Kwanza unazungusha, unaangalia compression na unaangalia pale masuala ya kugonga, alafu unaangalia sana sana kwenye pipe za maji zikiwa zina rust sana, ujue hiyo engine ishatumika sana inapotoka.
Okay. Lakini sasa huoni kama mnakuwa mnajiriski? Au hiyo ni kitu ambacho anasema
Ndio kazi kama uko vitani hivi. Hata wanajeshi ndio vitani na wanakufa.
Kwa hiyo kati ya Japani na Dubai, wewe kuzuri sana unaweza kusema ni Japani kwa sababu unakata kitu kiwa
Kila sehemu na advantage yake. Kila sehemu na advantage yake. Japani kuna advantage yake na Dubai kuna advantage yake. Uzuri wa Dubai, buba tu kama unaenda Zanzibar faster, baada ya 2 weeks container imefika. Japani kidogo inachukua muda kidogo.
Inaweza kachukua time. Lakini pia ni changamoto gani ya wateja unawapitia kwenye masuala ya spare?
Changamoto hamna kwa sababu unachagua vitu vizuri na wateja wakija pale wanaangalia wanapenda.
Okay.
Alafu zetu zilivyo tunatoa na guarantee, si ndio? Kwa sababu hii ni used. Tunakuuzia na tunakupa na guarantee. Ikisumbua ndani ya mwezi unaweza kurejesha, unapewa spare yako nyingine au unapewa hela yako.
Na wateja mikoani nyinyi kama Saidi Kichwa mnawahudumiaje?
Wateja mikoani wanatuma hela, tunatumia picha wanachotaka, wamekipenda, wanatuma hela, alafu tunapostia mizigo, wanachagua wao tume wapi, kama kwenye maroli, kwenye mabasi, wao wenyewe tena.
Na delivery inakuwa juu ya mteja au juu yako?
Delivery juu yake mteja. Yeah.
Okay.
Okay, sasa kitu kingine nataka nikuulize kwa upande wa bidhaa ambazo mnauza. Wewe kama unapompelekea mteja alafu kitu kikawa tofauti au kimefungwa kikawa hakijawa the way unavyotaka, unaporudishia wewe waga inakukata vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu ndo inakuwa sometimes inakuwa ndo hasara. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu unajua jinsi ufanyaje, unapata hata hela yako nusu. Tuseme kama engine, mtu umemuuzia engine akwambia engine inagonga. Anaporejesha engine pale kuna vitu vya kuuza, kuna steering power, kuna compressor, kuna alternator, si ndio? Unakuwa unafidia kidogo.
Na kuna baadhi ya vitu tena vikisharudi ndio inakuwa hasara.
So wale ambao wanarudisha spare afu wanaitengeneza na inaenda kuuzwa tena.
Ah, sasa wale sio upande wetu wale. Ah, sisi hizi kampuni kubwa mwenyewe. Kampuni kubwa. Said Kichwa ni kampuni kubwa, ni brand kubwa. Kitu kimerudi akifai hatuwezi kumpa mteja mtu mwingine.
Na katika upande wa usafirishaji waga mnatumia kampuni gani au mnakuwa mnazisafisha vipi?
Sana sana natumia Marine.
Marine.
Ya Marine Cargo.
Marine Cargo. Ziko kampuni nyingi nyingi.
Na kwa kipindi ambacho wewe uko Dubai unahangaikia spare, huku mteja anapataje huduma?
Ah, vijana wapo, kampuni ipo. Said Kichwa sio muuzaji.
Na mtu akihitaji kumuona Said Kichwa moja kwa moja, akihitaji spare kwa mzigo mkubwa zaidi,
anapata, anakuja ofisini pale, anapewa utaratibu wa kumuona Said Kichwa mwenyewe, anakutana naye.
Mnajihusisha na mitandao, kwa mfano Instagram, YouTube, labda hii mteja wewe rahisi kukupata.
Instagram ipo.
Akienda Instagram anaandika
SK, yeah, Said Kichwa used spare part anapata.
Sawa kabisa. Na moja ya kitu ambacho nataka kujua na kufahamu kwamba wateja wenu mnakuwa mnawapa ofa kila baada ya muda gani au kutokana na nini?
Ah, kwa upande wetu ofa tunakuwa hatuna.
Ofa mnaga.
Ofa hatuna. Inategemea season ya pesa tunavyoipata na manunuzi na sisi ndo tunavyouza. Soko lilikuwa limepanda na huku kwetu sisi tutapanda. Soko kule likipungua na kwetu kunapungua.
Yeah. Okay, sawa. Inapotokea mteja umemsafirishia mkoani mzigo wako na unaporudi unaugunduaje kwa huu ni wa kwangu au umebadilishwa?
Tunaweka alama zetu, ziko alama zetu tunaweka. Yeah.
Saidi Kichwa tukiwa naye moja kwa moja katika Wako Jako Online TV tukipiga naye story kuhusu spare part, na yeye ni mmoja mbobezi katika mambo ya spare, ametisha zaidi humo ndani. Saidi Kichwa yeye.
Bwana.
Whoa, Wako Jako.